Yenye historia ya kipekee nje ya vigogo vya Simba na Yanga, wakichukua ubingwa mara mbili mfululizo back to back 99 na mwaka 2000. Ndivyo ambavyo timu zote mbili zinashuka dimbani hivi sasa zikiwa zina alama 6 kila mmoja, zikiwa zimecheza michezo 6, Mtibwa akicheza michezo 6, ya kati ya mchezo mzuri wa kuvutia bila shaka kulingana na aina ya matokeo, na timu zote mbili hivi sasa zikiwa zimebadilisha mabenchi ya ufundi wakiwa tayari kabisa. Karibu katika kabumbu usiku huu, sina shaka ni moja kati ya mchezo ambao mzuri. Mtibwa Sugar 0 TRA 0. NBC Premier League miongoni mwa ligi bora kabisa barani Afrika kwa hivi sasa, kuongoza Abdul Aziz Makame Bui, mojawapo ya viungo maridadi kabisa kuonekana katika ligi kuu ya Tanzania. Haya, Adamu Adam, bao la kwanza Adamu Adam kwa mashabiki wa TRA, ilitengenezwa akawekwa kwenye nafasi nzuri ya kumwangalia mlinda mlango Malimi Constantine, na anaweka ule mpira ndani ya nyavu. Ilikuwa ni moja kati ya nafasi nzuri, nafasi ambayo huwa mara kadhaa hazipatikani mara mbili kiwanjani. Nafasi kama hizi anaitumia vizuri nafasi ya kuweka mpira ule ndani ya nyavu. Adamu Adam amekaa katika nafasi ambaye Haruni Evod, nafasi nawekwa ndani huku, hatari, wanasawazisha Mtibwa. Mtibwa anasawazisha makosa ya walinzi wa timu ya TRA yanawafanya Mtibwa Sugar wanarudi katikati na walinzi wa timu ya TRA. Mtibwa alicheza kandanda moja safi licha ya Ismail Aidan Muhesa inawekwa kwenye njia sasa, nafasi kwa Mtibwa, jaribu kuangalia bado Muhesa inafika tena, anaiomba tena Muhesa anaweka mpira kwenye nafasi. Mtibwa Sugar wanarejea kwa mara nyingine katika hali ya furaha. Unaweza ukajisifu kwa sabu ama mabadiliko aliyoyafanya kocha ya kumuingiza Ismail Aidan Muhesa, ni kama akigawa zawadi kwa mmoja baada ya mwingine, na akicheza na akili za mlinda mlango Jean Noel, anaweka ule mpira kwenye nyavu na kumwacha mlinda mlango akiwa hana la kufanya. Jitihada mara nyingi huwa zinashinda